Naitwa Paulo Silvester Ngalawa, ni mwenyekiti wa shina namba 15 Bunju B. Ilikuwa siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa ya tarehe 9 kuamkia 10. Nimetoka kwenye shughuli zangu kama saa 6 hivi, nikafika hapa ndani, nikaenda nikaoga. Baada ya kumaliza kuoga nikiwa ndani, nikiwa na taulo yangu, sijafanya kitu chochote. Baada ya muda kidogo tu nikasikia purukushani. Sasa wakati purukushani zinatokea, mimi nikajua huyu bwana anagombana na mkewe, kwa sababu kelele zilikuwa zinalia ni za mwanamke. Kwa mwanamke anapiga kelele, utaniua, jamani, mnaniua, mnaniua, mnaniua. Mimi nikatoka nje. Nikiwa hivyo tena niko kifua wazi, nikasimama pale. Baada kidogo akatoka mpangaji wangu mmoja anaitwa Saidi, akatoka mbio anakimbia. Sasa katika ile hali ya kushangaa, nikatoka nikasogea nikasimama pale hivi. Baada ya muda nikaona kundi la watu linatoka huko linakuja huko, wanaamuru watu walioko huku wasitoke nje, warudi ndani. Warudi ndani. Sasa katika ile hali ya kushangaa likatoka kundi wakanifuata mpaka hapo. Nikawauliza, jamani vipi? Wakasema amepita hapa. Sasa nikahisi au ni yule ambaye ni Saidi amepita nakimbia. Wakati nimesimama hapo wanaamrisha wavunje mlango huu. Ndio nikauliza. Sasa nikashangaa, kama wanamfuata kwa nini wanasema wavunje mlango huu? Ndio nilivyokuja kuwauliza sasa, ndio wakashangaa kuja kugeuka wananiangalia. Baadaye mmoja ndio akasema bwana ni huyu, ni huyu, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Ndio nikaanza kupokea, zikaanza kufuata sasa panga zinamiminika, yani katika purukushani ya kujihami na nini, ndio likaja ikapita panga hii sehemu hii. Kapiga hii, sijakaa sawa, likaja panga lingine katika kujihami, unaona hii sehemu mpaka imevilia damu hii. Ikapiga sasa katika kitendo cha kutoka hapo ndio nikakimbia kuja hapa. Nilivyokimbia kuja hapa hawakuwa na muda wa kunifuatilia. Na hisi kama walijua mimi kwa sababu toka wanatoka kule wanakuja hapo, wao walikuwa hawana mashati na mimi nilikuwa sina shati. Kwa hiyo tulikuwa kitu hiki, kitu kimoja. Sasa baada nikiwa nimesema marodi nashangaa, ndio nikamwona huyu binti anatoka chumbani kule analia. Ndio pale pale akili ikaja, nikasema hapa tumevamiwa hapa. Sasa wakati huo naangalia kama nahisi kama jasho fulani hivi, kuja kucheki hivi kumbe ni damu. Ndio ikabidi nitoke sasa kwenda kuomba msaada huko. Katika kwenda kuomba msaada kule nikakutana na jamaa pale anaitwa Seki. Alivyoniona akaniambia, Ngosha vipi? Nikamwambia tumevamiwa, unasikia watu wanavyolia kule. Nikamuuliza una namba za polisi? Akasema sina. Nikamwambia mimi simu yangu nimesahau ndani. Kwa hiyo twende kwa Mwaisumo. Tukatoka pale kwa Mwaisumo, mimi nikaita sana, nikaita sana, bwana Mwaisumo, Mwaisumo fungua haraka, tumevamiwa. Akatoka. Kitendo cha kutoka naye na bwana, una namba yote ya polisi? Akasema simu nimesahau ndani. Kumbe wakati anatoka ile geti limejiloki, ikabidi atumie njia ya kuruka kwa ajili ya kufuata simu. Sasa wakati anatoka tukiwa tumesimama, tukaona lile kundi linafanya nini, linatoka sasa huku linaelekea kule. Tulivyoliona tukaambiwa naye hapa tushakwama. Hao jamaa wanakuja hawa, tujifiche. Katika kwenda kujificha sasa, wao walipofika ule uelekeo wakasema na tuingie nyumba hii. Walipofika ile nyumba, sisi tumetukiwa tumejificha, mimi kama hapa na mwenzangu kama pale, wanavunja nyumba kama pale. Wakavunja, wakavunja, wakavunja ile geti wakalitoa. Sasa wakati wanapiga ule mlango, yule bwana anaziwia, hawa wanapiga. Wanaziwia, yeye anaziwia, wao wanapiga. Baadaye mmoja akazunguka nyuma akapiga nyundo moja, akakata ile flat bar ya dirisha mpaka ile nyundo ikadumbukia ndani. Sisi tukiwa tumesimama hapa na hapo, wakatoka. Walivyotoka wakafika barabarani wakasema na twende nyumba ile pale. Sasa wakati wanaenda pale wakawa wanaita Mama Bite ambaye ni msaidizi wangu sasa, wale kwenye ile kamati yangu ya mjumbe. Basi Mama Bite fungua, fungua. Sasa walipofika pale, kwa sababu ile nyumba mazingira yake yalivyo, iko upande haijapauliwa na upande mwingine imepauliwa. Sasa ile kupata ule mlango wa kuingia mle ndani ni kazi ngumu. Kwa hiyo wakaanza kusema, oh, mbona milango hatuioni? Mbona milango hatuioni? Mbona milango hatuioni? Ndio wakasema bana tuondokeni hapa. Sasa walivyotoka, maliza tu kutoka pale, mimi nikatoka nikaja mpaka huku. Fika mpaka huku, nikaingia ndani, nikachukua simu, nikakuta watu wengi sana washanipigia.
Naitwa Omari Miraji Majengo, mkazi hapa Bunju B. Siku ya Alhamisi kwa mkeo, siku ya Alhamisi kwa mkeo Ijumaa, sikia kelele chumba cha jirani.
Kana nasikia makelele, nikana nasikilizia sauti, usinulie mwanangu, usinulie mwanangu. Lakini nikaona hata mimi lala na kijana wangu mdogo wa kiume, nikasema siwezi kubali. Kuna nini nitoke. Sasa nikawa nimetoka, yani sikuwa na tahadhari yote kama baba ni uviwa au nikajua bado tu ni ugomvi wa kawaida. Nilivyotoka nikasikia nimepigwa kitu kichwani, sikuelewa. Lakini napigwa kile cha pili tena sikuelewa. Sasa cha kuja kutamaki nasikia mmoja yuko nje anasema piga risasi, piga risasi, ua. Nikagundua akili kanijia haraka, nikajua hapa sasa tushavamiwa. Hata napiga panga nataka kumpiga mwanangu nikakinga, ndio kikakata kidole kimoja hiki hapa na cha pili yake hiki kikaa kimevunjika kabisa, wamekishona. Ndio pale kaa kidogo, lakini nikaa nimekutana na yule mmoja, yule mwingine akawa ananipiga mguuni, yani kama nimwachie yule mwenzake, tulikuwa tumekutana kuna gunia la mkaa, kaanguka kuna gunia la mkaa. Basi nikaona yule mama ametoka mbio na mtoto wake amekimbia mbio, amekimbia. Na wale jamaa wakawa wametana huko ndani, kwa na vyumba vingine wakaitana wakaanza kama kutoka.
Walikuwa wakija pengine wakivamia, kuna vitu vyovyote walikuwa wanavichukua?
Kwa hiyo mimi kwa mfano kwangu walikuwa wanasema nataka hela, nikaambia hela ziko kwenye suruali hapo, chukueni hela, wakachukua. Huku chumbani kwangu nilikuwa na 624,000. Lakini nimeacha wamechukua 622,000, 2,000 nimekuta imebaki chini, imeanguka kama ilianguka chini.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Ntinginya Musa Masanyiwa, ni mkazi wa mtaa huu wa idara ya maji Bunju B. Sasa usiku wa kuamkia tarehe 10 ilikuwa muda wa saa 7, mimi nilikuwa nimelala nikashtuka. Kushtuka nikasikia kelele. Kile watu wanapiga kelele, wanapiga milango na mapanga, wanasema leta hela, leta hela, wengine wanasema fungua, fungua. Sasa kulingana kwamba mle ndani chumba changu mimi kiko kama mwishoni, hapa katikati kuna korido. Sasa walikuwa wameshajaa kabisa kwenye korido. Nilifungua pazia kidogo nikachungulia nje, nikaona mwenye nyumba anatoka ndani kwake, sababu yeye hayumo ndani ya ile nyumba ambayo sisi tunakaa. Alikuwa yuko kwenye taulo tu, anauliza kwamba kuna nini, kuna nini. Nikaona kama vijana watatu wanne hivi wanamfuata, wanasema huyu hapa, huyu hapa. Ghafla nikaona amekatwa panga sikioni akakimbia. Basi alipokimbia wakarudi ndani kwetu kule, wakaendelea na wapangaji wenzangu, kwa sababu kwangu walikuwa hawajafikia. Sasa mimi nikawa nahangaika kule ndani sasa kwamba nifanye nini, na nilichojua kwamba wanahitaji pesa, maana walikuwa wanasema toa pesa, toa simu. Na mimi wakati huo keshi sikuwa nayo, nikajua kwamba hapa watahitaji simu. Sasa simu nilikuwa nazo mbili, moja kubwa moja ndogo. Kwa kwamba siwezi nikazificha zote, nikaweka ile simu ndogo juu ya kitanda, nyingine kubwa nikaificha. Sasa walipomalizana na wale wengine wakafika kwenye mlango wangu, wakaanza kubomoa, kupiga, walikuwa wanaupiga. Waliupiga, mwishowe ukafunguka. Kufunguka hivi waliingia kwa kasi sana, watu kama watano na mapanga. Hawajaniuliza chochote. Nikapigwa panga moja kichwani eneo hili, lingine ikaja hapa. Sasa ile ya tatu inakuja, nikaweka mkono huu hapa, nikakinga, ikawa imenikata kwenye mkono, nikawa nimeanguka chini. Sasa wanataka pesa, nikamwambia sina pesa, lete simu. Simu nikaonesha ile ndogo ile pale, ndo wakachukua. Kuna kibegi cha kazini kidogo cheusi nacho wakakiona wakakichukua. Kuna kofia kama hii na yenyewe wakachukua. Wakawa wameondoka, wakawa wameniacha pale. Mimi sina nguvu, sina uwezo wowote, damu nyingi sana mle ndani ya chumba.